Nilikuwa natulia tu hapa. Sasa nikiamka nikae ninyoroshe mguu kidogo, nikaona mguu imeanza kugeuka hivi. Sasa nimeshindwa hata kunaenda aje. Naomba tu daktari, kama unaweza nisaidia tafadhali nisaidie, nitaachana na yeye.
Na mbona umejifunika?
Mguu imeanzia huku mpaka huku chini.
Sasa nataka kunifunue. Cameraman, sijui kama kamera inaweza kukubali, sijui kama kuna restrictions, eh?
Ah, usimfunue, usimfunue.
Leo wana nguvu na bado tunajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu nanifanya najihisi mtamu ajabu. So na by the way, hii sehemu tumekuja sana lakini pia tutafanyaje sasa? Ndio hivyo. Na mwaka huu tulisema sasa ni daktari back to back ndio aweze kutusaidia kwa uharaka because daktari pia alisema anataka kutusaidia kwa uharaka. So singetaka sana kuwaste muda mwingi because unajua pia bila kupoteza muda mimi nahitaji daktari afanye kazi yake, na nyinyi wenyewe mnasema kila siku daktari daktari, na mimi mwenyewe nikasema mbona fresh tu daktari afanye kila kitu angalau mambo iwe fresh barida. So daktari, shikamoo.
Ah, salama sana.
Salama, heshima yako daktari. Sasa unajua mimi kwa kweli umefanya kazi mingi na umesaidia watu ambao wako nchi tofauti tofauti.
Nashukuru.
Wako Kenya, wako Marekani, wako Dubai, wako Mexico, wako Canada. Hata mwenyewe huyu jamaa ambaye unamsaidia tuseme ni wa Canada tu, kwa maana hivi karibuni anarudi Canada, si ndio? Umesaidia watu wengi ambao wako hata sehemu nchi tofauti tofauti, Australia.
Ndio.
Haya, so watu wengi sana wanakuja wananishukuru sana kwa kazi yako nzuri. Na by the way, I always feel good because unajua hivyo inafanya moyo wangu unaridhika na feel like okay, daktari bado anazidi kupambana kwa ile kazi ambayo anafanya, si ndio?
Ah, ndio.
Yeah, so daktari, kwa kweli umeniambia tukuje huku na nikasema ni vizuri tuje. So mimi haujaniambia kiundani ni kitu gani ambacho labda kimefanya tumekuja huku, na pia ni vizuri utuelezee na utuambie una mpango gani kuhusu hii kazi.
Ah, unajua nilibahatika kutembea Egypt kidogo, na wakati nitoka Egypt nikakuja nikaenda Nigeria.
Yes daktari.
Kuna marafiki zangu wako kadhaa Nigeria, na kuna vitu ambavyo nilikuwa nimeenda kuchukua pale Nigeria, ndio maana nikasema raundi hii, unaona mambo yangu naipeleka kwa haraka sana.
Yes daktari.
Saa hizi sitaki mambo ya kuchelewa chelewa, sababu kuna zile dawa nilikuwa natumia, lakini saa hii nimeongeza nguvu zaidi. Wakati nimepitia Nigeria nikachukua vitu zangu pale, na wakati nimekuita hapa labda unajua kuna kitu haujui, kuna kitu kitambui, na saa hizi mambo yangu iko juu sana.
Yes daktari.
Saa hii mambo yangu sitaki mambo ya kudelay delay. Saa hii nafanya vitu on spot namalizana nayo. Jambo la kwanza nataka kijana apate vitu vyake. Nataka kijana apate vitu vyake, na jambo ambalo ulijui huyo mama
Mama mgani? Mama mgani? Mama ke Adel au?
hapana, si mama Gabriel, ni huyu mama ambaye ana sijui namuita vipi. Wacha nimuite kidoshodosho huyo mzee.
So daktari unasema kuwa sio mamake Adel, no, sorry, sio yule mzee ambaye ana hizo documents za hii nyumba.
Si mzee ako nazo, ni huyo mama.
Ukiangalia baadhi nyumba ni nzuri, nyumba kubwa sana, nyumba ambayo ni kubwa kabisa, nyumba ambayo ni nyumba ni kubwa ajabu, ukiangalia ni nyumba kubwa sana, nyumba ambayo kwa kweli ni nzuri.
Unajua mimi mara kwa mara kando na udaktari, mimi ni mzazi na mimi napeananga ushauri.
Yes daktari. So tunaweza endelea kwenda daktari kutuambia.
Kando na kuwa daktari, mimi ni mzee na mimi napeananga ushauri ya kifamilia.
Yes daktari.
Kwa hivyo mara kwa mara mimi waambie vijana wadogo, waambie vijana wadogo, waambie wazee kwamba jifunze kula jasho yako,
Yes daktari.
jifunze kula jasho yako, sababu ukiona mtu ameng'ang'ana sehemu mpaka amejenga nyumba kama hii, si rahisi.
Amejenga nyumba nzuri kubwa sana kwa kweli, nyumba kubwa kabisa. Nyumba ukiangalia ni nzuri.
Si rahisi.
Yeah.
Kuna watu wanakufa na miaka 50, kuna watu wanakufa na miaka 100 na kitu, lakini hawana chochote. Lakini ukiona mtu ameng'ang'ana amejenga nyumba kama hii, kwa kweli si rahisi.
Si rahisi kwa kweli.
Ndio maana anasema mimi kazi yangu ni kunyoosha na kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake, na hiyo ndio furaha yangu.
Okay daktari.
Kwa hivyo kitu ambacho imefanya nikakuja hapa siku ya leo, imebidi niweze kupunish. Wacha nimuite kidoshodosho. Nimeweza kumpunish kidogo ili aweze akatoa hizo document.
So nikuulize, huyo kidoshodosho anaishi huku na Adelbert yuko huku labda?
Adel yuko hapa. Ule mtakuwa baba leo ni huyo mama. Yeye ndio yuko hapa.
Okay.
Na nimeweza kumfanyia mambo yangu kidogo pale.
Daktari, unajua wewe nakuogopa sana ukisema okay, nakuheshimu na napenda kazi yako. So ukisema mambo kidogo labda umemnyoosha kabisa.
Ndio.
So umemfanyia nini kabisa?
Hiyo ni mambo ambayo mimi hufanya watu ili uweze kushika adabu.
Yes, daktari. Okay.
Yeah.
Yaani mambo ni mengi sana kwa kweli. Mambo ni mengi sana. Naona kabisa na mtu ambaye anamsaidia kufanya kazi. Eh? Hata anashangaa mambo inaendeleaje.
Mtu kufanya kazi yupo.
Naona anaosha vyombo kabisa hapa. Wacha nimuulize swali moja nisikie vile anasema. Hello, mambo? Madam kusema? Uko aje? Mambo my dear. Hali yako? Naona unaendelea na kazi. Haujashtuka ukiona hivi?
Nimeshtuka. Nimeshtuka.
Wewe ni nani kwake? Ama ni mtu ambaye umekuja kumsaidia kazi? Amekupigia simu?
Eh, nimekuja kumsaidia.
Amekupigia simu?
Eh.
Eh. Amekusaidia, amekuja kusaidia kazi, sio?
Mm.
So amekwambiaje yeye mwenyewe?
Bado hajaniambia kitu.
So alikupigia simu akamwambia ako na hali mbaya na ndio hivyo uje kuangalia.
Eh.
So wewe msaidie kazi lakini ujue kabisa ana ujeuri huyu. Ana ujeuri mbaya. Ma'am, uko aje?
Sikukuwa.
So what's not happening?
Nilikuwa nimelala tu hapa kuamka, nikajipata mguu yangu iko hivi. Sasa nashindwa nini inaendelea hapa.
Daktari, muongeleshe mtu yako hapo maana ako na kiburi. Unajua kwenye maisha huwezi jua vile mtu ana mambo yanaendelea.
Mama, habari yako?
Vizuri.
Unaendeleaje?
Siendelee vizuri daktari, unaona.
So ulikuwa na kiburi mama. Ulikuwa unaringa sana ukisema wewe ndio kusema. Hii nyumba ni yako.
Si kiburi, ni mzee aliniambia ananijengea hii nyumba. Sasa mi nilijua hii nyumba ni yangu. Lakini hata mzee mwenyewe sikumpenda, ni pesa zake nilifuata mimi. Kama unaweza nisaidia daktari, tafadhali naomba unisaidie. Nisaidie tafadhali. Nirudi tu venye nilikuwa, nitamwacha.
So ulikuwa umelala hapo umesema?
Nilikuwa natulia tu hapa. Sasa nikiamka nikae ninyoroshe mguu kidogo, nikaona mguu imeanza kugeuka hivi. Sasa nimeshindwa hata kunaenda aje. Naomba tu daktari, kama unaweza nisaidia tafadhali nisaidie, nitaachana na yeye.
Na mbona umejifunika?
Mguu imeanzia huku mpaka huku chini.
Sasa nataka kunifunue. Cameraman, sijui kama kamera inaweza kukubali, sijui kama kuna restrictions, eh?
Usimfunue. Usimfunue. Achana nayo.
Kwa nini daktari?
Achana nayo.
Unajua mimi nataka watu waone kabisa daktari.
Mimi nimesema wachana nayo. Mama.
Yes, daktari.
Document za kijana ziko wapi?
Ziko. Mzee alinipea niweke.
Mimi sinanga ubaya na mtu.
Tafadhali.
Na si kupenda kwangu mimi kukuweka sehemu kukufanya venye uko hivi.
Naomba unisaidie tu. Sitarudia daktari, sitarudia tena. Sikujua itafika hapa. Mi mzee simpendi, nitamwacha. Nirudishe tu venye nilikuwa.
Nikupatie mfano kidogo tu.
Niachane naye. Sawa daktari.
Kupatie mfano kidogo tu.
Nakusikiza.
Wewe wakati umeenda umefanya kibarua. Umefanya kibarua mahali, umepewa shilingi yako 50. Hiyo shilingi 50 kuja ipotee na unajua mwenye ameiba ni nani. Unaweza ukasikiaje kwa moyo wako?
Nitasikia vibaya daktari. Sijui ni shetani gani aliniingia.
Hii nyumba ni ya nani?
Mzee aliniambia ni yangu na kijana wake pia anasema ni yake. Sasa mimi sikujua.
Unajua kijana ambapo amefanya shughuli zake, amefanya asoli yake hapa na pale, kusimamisha nyumba kama hii si rahisi.
Najua daktari, naomba msamaha.
Amejinyima, amejinyima. Si ati inakuanga mtu akifanya jambo amefanya kwa kupenda, ni kujinyima.
Naomba tu msamaha.
Mtu anajinyima. Mimi hata kijana wangu amenijengea nyumba ya room 14. Hiyo siwezi sema ni pesa yangu, hiyo nitakuwa nimedanganya mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi kijana wangu amenijengea nyumba ya room 14 na nimeridhika. Na alifanya bidii na akataka kwamba babake aishi maisha mazuri. Unaona? Na wakati kijana ameenda akang'ang'ana, akakuja akajenga nyumba kama hii na zile zingine ambazo ziko sehemu tofauti, alikuwa anajinyima. Lakini wewe from nowhere unakuja kuanza kutenganisha familia.
Sikupenda kwangu, mzee ndiye aliniambia walishaachana, lakini mimi hata kuniambia kama pesa ni ya kijana.
Eh, eh,
Aliniambia ananijengea na juu huyo mtoto si wake, nikuje niishi hapa.
ndio. Kwa hivyo mimi kitu nahitaji kutoka kwako tu ni kitu kimoja, document za kijana.
Nitatoa, daktari, nitatoa kama utanisaidia.
So nikuulize swali moja. Last time tulikuja hapa, mbona huko unasema uko na documents urudishe mpaka wakati ambapo daktari ameamua kukufanyia hiki ndio unaamua kufunguka rohoni mwako? You see, you're not doing the right thing, ma'am. At least kutoka mwanzo ungesema mimi niko na hizi vitu narudisha vitu vya wenyewe. Usiwahi kuamilia vitu za watu. Unajua ukikwamilia vitu za watu sio vizuri.
Pole, sikujua itafika hapa, sikujua itafika hapa.
So unapenda vya bure.
Pole. Hapana, mimi hata mzee simpendi, nilikuwa napenda tu pesa zake, lakini kenye imefanyika sitawahi fanyia mtu vibaya, nimejionea. Naomba tu mnisamehe daktari, tafadhali nisaidie kuongea na daktari tafadhali, nisaidie tu.
Wewe ninapokuangalia wewe hata si ati ni wewe si mama, wewe bado ni mtoto mchanga tu, sababu wewe naweza nikakulinganisha hata na rika msichana wangu mkubwa.
Ndio maana alinidanganya huo mzee.
Ndio maana nakwambia kwamba wakati unajaribu kudisconnect familia, the bond of the family inaonyeshana kwamba unaweza fanya chochote. Kwa hivyo si hata kuambiwa mambo yako nilikuwa nishaiona tayari, na nilisikia na nikaona kwamba vile ulikuwa unaongelesha huyu kijana hiyo wakati,
Pole, nimeomba msamaha.
nikaona kuna vile unakosa heshima kwa jamii. Ndio mi nikasema kwamba wacha nifanye mambo yangu ili niweze kukugusisha adhabu kwa umbali tu. Ndio wakati sasa nakuja ujue kwamba mi ndio nimefanya hii kazi.
Pole, pole, nimeomba msamaha, sitarudia.
Unajua?
Nisamehe tu daktari.
So, unajua ufai kuomba daktari msamaha.
Nitawaomba documents, nitatoa, nisaidie tu document nitatoa.
Daktari anafanya kazi yake. Unaelewa? Mtu ambaye unafaa kuomba msamaha ni Adelbert, mamake mzazi, because unajua unamkosea heshima na vitu ambavyo unafanya kwa kweli sio vizuri. So
Daktari akinirudisha venye nilikuwa, nitaenda
Sasa
uko na documents gani na gani?
kuwaomba msamaha. Niko na kila kitu ya nyumba, pesa zote zenye nani alikuwa anatuma za mjengo na nini, kila kitu niko nazo, nitatoa.
Uko na hizo documents zote?
Kila kitu niko nayo. Mzee alinipea mimi, nitazitoa. Naomba tu daktari unirudishe hivi, nitaita huo mama na mtoto wake niwaombe msamaha.
sasa
Na mzee sitaki mambo yake.
siwezi nikakurejesha hali ya kawaida. Kwanza kitu ndo nahitaji ni salamu na
Jamani.
Yes, daktari.
kitu yenye ningependa ufanye, kama uko na namba ya kijana, kama ni vizuri ungempigia simu aje akuja jione, mwenyewe akuja ashuhudie, alafu sasa mwenyewe ndiye ataamua.
Jamani.
Akisema ni mrelease ndamrelease,
Naomba tu daktari.
haina shida.
Kama ni vitu anataka nitawacha, hata kama atakuja mi nitamwomba tu msamaha tafadhali.
Wacha kijana apigiwe simu, akuja confirm, ajue kwamba daktari amefanya kazi yake.
Yeah, kweli. Unajua daktari pia kwa kweli umesema sasa hivi kazi unaifanya kwa uharaka sana. Na unajua Benedict, yani Benedict ambaye ni Adelbert anafaa arudi Canada.
Saizi
Adelbert,
Yes bro.
uko aje?
Niko fit labda wewe.
Niko fiti pia sasa.
Ah.
Kwani uishi kuku kwako bro?
Ah, shughuli shughuli si unaelewa tu.
Eh?
Eh.
Okay, so fanya hivi.
Ah.
Leo tumekuja bila kukuambia cause kuna kitu daktari alikuwa amefanya na kwa kweli nimeshangaa, everything is it's the same way he had said.
Okay. Yeah.
Tafadhali unaweza kuja huku kwako mbio mbaya bro, tafadhali.
Akuje tafadhali.
Eh?
Akuje, kuja, kuja daktari anakuita tafadhali. Niko ready kuomba msamaha.
Mama, wacha kuniharakisha. Unajua hapa tunafuata daktari sasa.
Kuja tu kijana wangu, niko tayari kuomba msamaha.
Mama, wacha tunafuata daktari lakini nakuja.
Sawa sawa.
Tafadhali.
Sawa. So bro, tafadhali harakisha.
Eh.
Harakisha baba, nitaomba msamaha.
Harakisha, harakisha. So ulikuwa unasema si mtoto wako Karinga.
Ni mtoto wangu. Unajua mimi ni mzazi, niliongea.
Mimi si wewe sio mamangu, sikutambui, si hata unakumbuka.
Haya, sawa sawa.
Tafadhali, tafadhali.
So fanya hivi, wewe rudi, rudi alafu utaniambia. Ah, so
Daktari, siwanzange kunisaidia kabla kuja. Nitashukuru tafadhali. Hey.
Lazima kijana afike kwanza.
Jamani, sikujua itafika hapa.
sawa. So bro, Director Travi, na feel like ni vizuri tu ukaa tusubiri akuje because lakini so umesema daktari ataishi atakaa hivyo milele, tuone vile mambo inakuwa because unajua pia ni vizuri akae hivyo. Tuone vile mambo inakuwa because unajua
Daktari, nihurumie tu.
Kukurumia hawezi kurumia. Yeye hana uwezo wa daktari kazi yake ni kufanya na kutenda. So hawezi kurumia mpaka yule mwenye ambaye amemfanya uwe hivyo, amemwambia, amemruhusu, amemamrisha afanye hivyo, ameamua kukusamehe. Kama hata kusamehe utaishi hivyo for long. So umesema ulikuwa umelala hapo ukaamuka ujiekelee kidogo, miguu ndio hiyo ishamea.
Niliamka tu nijiekelee ninyoroshe mguu.
Sasa utamea mpaka mkia.
Hey, jamani.
Daktari, huyu inafaa umuongeze mpaka mkia huyu.
Tafadhali mnisaidie kuomba msamaha.
Wacha kijana kwanza afike.
Nisaidieni tafadhali.
Sawa daktari. So
Mimi ni mtu tu, mimi ni binadamu naweza kosa. Mnisamehe, sikujua itafika hapa.
Okay, so Travi unaweza cut, tuweze kusubiri kidogo tuone vile mambo itakuwa for now. Daktari anazidi kufanya kazi nzuri zaidi. So mazee, na yeye anasaidia mtu ambaye yuko sehemu yote. Anakunyoosha mpaka uamini macho yako. For now, what I'll say is bye bye till next time.
Nisaidie. Nisaidie tu daktari tafadhali. Nisaidie. Mimi ni kama dada yako mama yako tafadhali. Naomba tu nisaidie. Kijana kikuja nitamuomba msamaha, nitampea kila kitu yake. Niko tayari na nitawacha mpaka baba yake.
Hiyo ndafanya kijana.
Utaacha mpaka baba.
Ndafanya kijana.
Nitamwachia kabisa.
Hiyo ndafanya kijana akishafika.
Okay, so cameraman unaweza cut kidogo tusubiri subiri because nadhani hatachukua muda mrefu sana. So tutakesha huku na daktari tuone vile mambo yanakuwa. Bye bye till next time.